Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Habari, Nyundo Sports, niko na habari ambayo inaweza kushika hatamu, habari ambayo ina take headlines tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni juu ya siku ya mwananchi ambayo imekwenda viral sana kupitia hapa nchini Tanzania, East Africa, Afrika, barani Ulaya na ulimwenguni kote kwa ujumla. Siku ya kesho, siku ya mwananchi, ambako ni kilele cha siku ya wananchi, siku ya wanajangwani, kwenda kuonyesha kile ambacho wanakwenda kukifanya kwenye msimu mpya 2022-23. Mbali na kuonyesha tu uwanjani kwa maana ya kwamba mpira wa miguu na ufundi pamoja na usajili mkubwa waliofanya wanajangwani, sio tu pekee ambalo wamedhamiria baada ya uchaguzi mkuu wa rais wao wa sasa mpya ambaye anakwenda kwa jina la Engineer Hersi Ali Said. Amedhamiria kufanya makubwa kupitia tasnia tofauti tofauti ili kukuza club pamoja na soka la Tanzania. Baada ya kutoa mwaliko kwa kocha wa Afrika ambaye ni Pitso Mosimane na kuleta watu tofauti tofauti wa burudani, lakini kubwa zaidi ambalo leo linajili ni juu ya surprise ambazo zipo na sisi tumezinyaka za ndani kabisa na tutakuletea hapa hapa Nyundo TV. Mara kubwa ni watu wa burudani ambao wengi wamefahamu kwamba Yanga wanakwenda kuburudika na nyimbo ya anthem yao ama nyimbo yao ya kitaifa kupitia siku ya wananchi ambayo ni itaimbwa na Marioo pekee. Hilo sio tu la pekee ambalo Marioo anakwenda kutumbuiza kwenye siku ya mwananchi, lakini kubwa zaidi ni juu ya watu ambao wamewekwa kama surprise package, na mimi ndo mtu ambaye nakwenda kukufukunyulia ama kukutolea za ndani kabisa juu ya nani na nani anakwenda kuperform leo katika huku na huku hapa na pale. Za ndani zetu zimeweza kumulika moja kwa moja kwenye pre-stage ama ukaguzi wa stage tuko ambako walishuhudiwa wasanii wakubwa ikiwemo Nandy ambaye hajatangazwa kwenye page za Young Africans za kwenye mitandao ya kijamii, pia Billnass naye akiwemo. Ila hili ambalo nakwenda kulisema hapa ni la kushtua zaidi, ambapo Diamond Platnumz inaweza kusema ya kwamba naye ni miongoni mwao mwa wasanii ambao wanakwenda kutumbuiza siku ya wananchi. Bana, siku ya wananchi inaonekana kuwa siku ambayo yenye ufahari mkubwa, ama wamedhamiria makubwa, wamepania vya kutosha ili kuweza kufanya maajabu ya aina kubwa, na ndio maana tiketi zimeonekana kuwa zikiuzika kwa haraka zaidi, na sio tu kuuzika kwa haraka, kwa wingi, pamoja na mkusanyiko huu ambao wanakwenda kuujaza uwanja na burudani ambayo itakwenda kutoka hapo si ya kitoto, ambako kuna uwezekano mkubwa wa kushuhudia kwa mara ya kwanza toka Harmonize kuachana na Wasafi, pengine anaweza kufanya show moja ama sehemu moja na aliyekuwa bosi wake wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, ambako Official Zuchu atakuwa kule Simba Day, huku Diamond Platnumz na Harmonize pamoja na Nandy na Billnass wanatarajiwa kufanya show kubwa katika siku ya mwananchi, huku Marioo akibeba mabegani wimbo ambao utakwenda kutumbuizwa ama kutumika kama wimbo wa Yanga kwa siku ya kesho na msimu huu ambao Yanga wamesajili vilivyo, ikiwemo akina Stephane Aziz Ki, wakina Lazarus Kambole, hapa nitamzungumzia Joyce Lomalisa na pia Bernard Morrison BM3, bila kumsahau Gael Bigirimana ambaye ametokea maeneo ya Uingereza huko. Yeye ni Mburundi lakini ambaye amewahi kuchezea timu za Uingereza ikiwemo Coventry, Newcastle na zingine tofauti tofauti. Tukiachana na swala la wachezaji hapa, nizungumze moja kwa moja unachukuliaje ama umejipangaje, umejiandaje na kupokea show kubwa ambayo haijawahi kufanywa toka siku ya wananchi kuanza ama kuanzishwa, kwamba na pia wanakwenda kuweka historia nyingine mpya baada ya kumchukua ama kuwachukua wasanii wakubwa, top artists wa Tanzania ama East Africa ama miongoni mwao pia wa Afrika kutumbuiza kwenye tamasha moja ambalo wengi hawakuwahi kudhania ama hawakuwahi kufikiria pengine kama Nandy, Billnass, Diamond Platnumz wataweza kutumbuiza kwenye jukwaa moja. Pengine za ndani zinasema pia hata Harmonize kama inavyofahamika kwamba yeye ni Yanga kindakindaki, Yanga damu, pamoja na alishawahi kutumbuiza miaka ya nyuma kwenye timu ya Young Africans, na licha tu ya hivyo yeye alithibitisha kuwa ni Yanga damu na pia anaipenda hiyo timu. Kwa mara kadhaa amekuwa akishuhudia ama Akishuhudiwa uwanjani kwenye pale ambako mechi za Yanga zinapokuwa zinachezwa. Pia Haji Sunday Manara alithibitika kuonekana ama Diamond Platnumz pia alithibitika akisikika na kusema kwamba yeye moja ya kitu ambacho kimemvutia kwenda Simba ilikuwa ni Haji Sunday Manara, na leo hii Haji Sunday Manara amehamia kwa Young Africans. Pengine watu walikuwa wanatarajia kuona kitu kama hicho kuweza kutokea, na sasa mwanga umeanza kuonekana baada ya Diamond Platnumz kusifia sana na pia kuonyesha nia ya kwamba kila alichofanyiwa Haji Sunday Manara kipindi kutoka Simba kuelekea Yanga kilikuwa sio sahihi, na yeye anaungana na Haji Sunday Manara kwa maana ndo mtu ambaye alimuinspire kuingia kwenye michezo, huku ikionekana hivyo ni kama nyota ya kijani kwa upande wa Young Africans kwamba Diamond Platnumz anawasha nyota ya kijani kuelekea Yanga, na pengine baada ya kuwasha nyota hiyo ya kijani, na sasa tunakwenda kutarajia ama tunatarajia kumuona kwenye show kubwa ya wananchi ama unaweza kusema YangaDay ambayo inakwenda kuwa hosted mnamo tarehe 6 August, siku ya Jumamosi, kiwanja cha Benjamin Mkapa ama Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Bana, hii si ya kukosa wewe kama msikilizaji na mtazamaji mpenzi wa soka, burudani, mchezo wa mpira wa miguu, hii si ya kukosa kabisa, kwa maana kwamba utapata burudani za tofauti tofauti, utaweza kumshuhudia kocha wa Afrika Pitso Mosimane, pia show kali kutoka kwa the King of Old and New School, hapa namzungumzia Mario Baddest Bad Badi, bila kumsahau the African Princess Nandy atakwepo, Nenga Bill Nenga naye atakwepo, bila kusahau pia mtu mzima Diamond Platnumz akihisiwa kwa surprise package pamoja na Jeshi Harmonize Bakhresa pia naye akihisiwa kama ni surprise package ya siku hiyo ya mwananchi. Kwa hivyo kupitia hayo wewe unaonaje, ama unahisi kwamba wananchi wamejipangaje, ama kwa hayo wananchi watakuwa wamecheza karata kiasi gani, ni dume ama shupaza ama wamepata galasa? Hemu rate kitu ambacho nakifanya wananchi, na watapitia hapa hapa mamlaka husika pamoja na wananchi wenyewe watapitia kuona maoni yenu, mtazamo, comments tofauti tofauti ambazo tutakuwa umeziacha hapo chini. Bila kusahau pia unaweza kutoa maoni, ni nani aongezwe kwenye siku ya kesho, ama ulipenda kuona kitu gani kwenye siku ya mwananchi, ama una kipi cha kurekebishwa siku ya mwananchi ili iweze kuwa poa, ama unairate vipi siku ya mwananchi ukiilinganisha na siku ya Simba Day. Bana, mimi na sign out kama Linyo 169 aka Kaka Presenter. Unaweza kutufollow Instagram kama Nyundo TV kwenye akaunti mama hiyo, bila kusahau pia kunifollow Instagram mimi kama Kaka Presenter kwenye page yangu, utaweza kupata habari zote hapo hapo. Bila kusahau unatakiwa kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama ya kengele papo hapo pale ambako tutakapokuwa tumeachia ama kusikia ama utapata habari punde tu zitakapokuwa zimejiri. Nikutakia kila laheri kwenye usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukran.